Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-islamiyyati al-khalidati at-tayyiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote, baada ya kuamkia kwa maamkizi mema, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa, namshukuru yeye Jalla wa Ala kwa kutujalia sisi tuliokusanyika hapa katika wakati huu kuingia katika kundi la wale wanaojulikana kwa jina la Al-Awwabuna. Tumepata kuambiwa hizi nyakati huwa zinampelekea mtu akapanda daraja pale atakapozitumia, kama tutakavyokuja kuona huko mbele katika yale machache atakayotuwafikisha Mwenyezi Mungu kuyazungumza hapa. Wanachuoni wanasema ma baina al-maghribi wal-ishai yaf'alu Allahu ma yasha'u, muda unaopatikana kati ya sala mbili, swala ya magharibi hii tuliomaliza kuiswali punde na swala ya isha ambayo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na fadhila zake tutakuja kuiswali. Muda huu uliokuwa kati ya swala mbili hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mtu mambo anayoyataka atakapoamua kuitumia vyema. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kwa kutujalia Mwenyezi Mungu, pamoja ya kwamba tuna mambo mengi muhimu yanayotutaka hivi sasa tuwe nje, lakini tukaona hapana, pamoja na hayo lakini kuna umuhimu wa sisi kukumbushana na kuelekezana yale ambayo kwamba yanatuhusu sana kuhusiana na maisha yetu ya hapa ulimwenguni na akhera tutakaporudi, kwa mujibu wa mafundisho yake. Tusemeni alhamdulillah. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia mimi kukaa kwenye kiti hiki muda huu, na hakika si ujanja wangu wala hila wala uhodari, ala, isipokuwa mipango ya tangu azali ya zamani kabla hatujaumbwa sote na kuumbwa chochote ya Mwenyezi Mungu amekadiria tarehe hii ya leo, muda kama huu, siku ya leo kwa jina lake, mimi nikalie hapa kiti hiki na niyaseme haya. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kuyatamka yale ambayo yanamridhi yeye, lakini yana kheri kwetu sisi sote tutakaopata kuyasikia. Nikiwa bado niko katika jambo la shukurani, sina budi kuushukuru uongozi wa Masjidi Taqwa pamoja nanyi waumini wa Masjidi Taqwa, kwanza kwa kuandaa jambo hili la mihadhara, lakini pili kuniona mimi pia nipate nafasi kusema chochote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awatengenezee mambo yenu.
Amin. Amin.
Na hakika jambo la uongozi ni jambo zito sana. Mwenyezi Mungu awafanyie yusri na awaondoshee kila aina ya usri.
Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyie, kama tulivyosikia mihadhara yetu leo ndio inafunguliwa, na alhamdulillah nimepata nafasi mimi kuwa ndo naifungua. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na Shekhe jana ameniambia, kwa sababu ni siku niliambiwa kuna mihadhara, nikatakiwa nitoe mada na jina lake. Mambo yakawa mengi, sikuwahi kulifanya hivyo. Shekhe akanipigia simu akanambia, hapana, mihadhara haitoanza Jumamosi, itaanza Jumapili, na nimekuchagulia mada utukufu wa miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Basi ikawa hivyo kichwani mwangu kwamba utukufu wa miezi mitukufu. Nitangulize maadhira ya kibinadamu, tunaita hii ni mihadhara, na wanachuoni wanakuambia jambo au mkusanyiko ukiitwa muhadhara, maana yake atakuja kusema mwenye kusema mada husika pasi na kuacha kitu, ndio maana ya muhadhara, tofauti na mada. Mada inaweza kuwa inaendelea leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, mpaka ile mada ikakamilika. Lakini kutamkwa muhadhara hutakiwi uache kitu, ndio tulivyoambiwa huko chuoni. Kwa hiyo natakiwa hapa nisiache chochote kuhusiana na muhadhara wa kuelezea masiku matukufu au miezi mitukufu. Hapana, hatutofanya hivyo kwa muda huu tuliotajiwa hautotutosha, lakini hata sisi wenyewe vichwa vishaanza kusinyaa hivi sasa, vishaanza kuwa ndani vina mambo mengine, kuna milio mpaka ya simu ndani ya vichwa vyetu, hatutoweza kufanya hayo yote. Kwa hiyo kile atakachotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakisema, niwaombe tukipokee, tukakifanyie kazi, na inshallah Mwenyezi Mungu aturidhie sote. Utukufu wa miezi mitukufu. Miezi mitukufu ni miezi minne katika miezi 12 ya mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Kuna watu wanapenda sauti kama na raha ya Qur'ani kusoma kwa sauti zake. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika Suratu Tauba aya namba 36. Ukirudi katika Suratu At-Tauba, ile bara'atun min Allah, aya namba 36, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, aya ndefu kidogo. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Nataka tuishie hapo hapo, aya inaendelea. Mwenyezi Mungu anayafungua maneno haya kwa harfu ya kutilia mkazo na kusisitiza. Anasema hakika, hapana shaka. Kwa lugha ya mjini hakuna mbambamba, kwa lugha ya biashara na ya kisiasa hakuna ubabaishaji. Hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu inayounga mwaka ni miezi 12 tu. Katika maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mundhu ma khalaqa samawati wal ard, tangu alivyoumba mbingu na ardhi hakuna miezi 10 au 13 au 14 au miezi 6, ni miezi 12. Tumswalini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minha arba'atun hurum, katika miezi 12 hiyo kuna miezi 4 mitukufu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na inna? Kwamba kwa hakika hamna ubabaishaji, hakuna kudanganyana. Wanachuoni wa tarikh na wanachuoni wa tafsiri wanakwambia sababu ya Mwenyezi Mungu kuanza kwa mikazo hapa kwamba kulikuwa na mchezo unafanyika wa kibinadamu na umekaa kwa miaka mingi sana, ukaharibu utaratibu huu. Mwenyezi Mungu akautaka ule utaratibu wa uongo wa ubabaishaji wa kibinadamu kwa sababu ya matakwa ya kibinadamu, ima ya kisiasa au ya kiuchumi au ya kijamii, iliyopelekea kubadilisha idadi ya miezi. Tuondoke. Aya hii imeshuka katika Hajjatul Wada, mwaka ule wa mwisho wa hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wanasema hivyo, ambapo Mtume alihutubia Ijumaa ile, ilikuwa yaumul Jumaa, Hajjul Akbar, akatoa khutba ndefu sana iliyokusanya mambo mengi likiwemo jambo hilo. Waarabu al-mushrikun walikuwa wana desturi hiyo kwa kuchunga matakwa yao ya kijamii na ya kisiasa na mengineyo, kubadilisha miezi, idadi ya miezi kwa mwaka. Uzuri ni kwamba walikuwa wanajua na walirithi kutoka kwa mababa na mababu zao kwamba kweli miezi ni 12 kwa idadi ya mwaka, na ndani ya miezi 12 kuna miezi 4 mitukufu. Hilo Waarabu mushirikina walikuwa wanafanyaje? Wanajua, walirithi tangu mila ile ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, walikuwa wanajua ipo miezi 12 kwa mwaka. Labda hapa niweke wazi, miezi 12 yenyewe sio hii Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, November, Oktoba, Novemba, Disemba. Sio miezi hiyo. Miezi yenyewe ni ile kuanzia Muharram mpaka Dhul Hijja kama tutakavyokuja kuitaja miezi yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo walijua kwamba ipo miezi 12 na miezi 12 hiyo ndani yake iko miezi 4 mitukufu, na ndani ya miezi 4 mitukufu inatakiwa watu wawe serious, wasimuudhi Mwenyezi Mungu wala wasijidhulumu. Walikatazwa humo kupigana, walikatazwa kufanya mambo mengi sana, na wakatakiwa wawe na hima kubwa ya kujisogeza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa ilikuwa waliacha mambo ya kuabudu, lakini waliweza kuiheshimu miezi 4 ile kwa kuacha mapigano na dhulma na mambo mengine, waliweza kufanya hivyo. Lakini kwa hali zao za kisiasa ilikuwa jambo hili linafanyaje? Linawadhuru. Ikawa inapelekea wakati mwingine weshapanga mapigano, lakini tarehe walioipanga inaangukia katika miezi 4 mitukufu, ikawa wao wenyewe wanajisogeza mbele ile miezi 4 mitukufu. Baada ya wanajua sasa wanaingia katika Muharram, watasema hii sio Muharram bado, hii ni Safar au hii ni Shawwal, wanarudisha nyuma. Kwa hiyo ikawa ima mwaka unaongezeka au unapungua.
Kuiogopa ile miezi minne mitukufu ambayo ndani yao wao walikuwa washapanga maharibiko na machafu ambayo Mungu ameyakataza, wakawa wanaogopa tusije tukaingia katika makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kitu gani tufanye sasa? Hiyo sio Dhulqaada wala sio Dhulhijja wala sio Muharram wala sio ile Rajabu, maana miezi minne hiyo tutaitaja kwa maana hiyo. Wakawa wanabadilisha badilisha kitu ambacho kitaalamu kinaitwa nasiu, an-nasiu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya namba 37, akasema innaman nasiu ziyadatun fil kufri, innaman nasiu ziyadatun fil, mchezo wenu huu wa kubadilisha kalenda na kupunguza au kuzidisha miaka ni zaidi ya ukafiri. Subhanallah. Hapa nataka nipige mstari kidogo. Huku kubadilisha mipango ya Mungu kikalenda tu ni zaidi ya ukafiri. Mwezi huu ni Muharram, ukasema si Muharram bali ni Shaabani kwa mfano, ziyadatun fil kufr, ni zaidi ya ukafiri. Hapa tunapata nini? Kwamba hatutakiwi kuchezea mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ukafiri. Na leo dunia tunaokwenda nayo ndio imekwama hapo katika kubadilisha mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunabadilisha kila kitu mpaka inafikia kubadilisha maumbile yetu. Mwenyezi Mungu ametupa macho, pia tunaona hayatutoshi, tunatafuta macho. Utamkuta mtu anaweka lensi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa urefu, huutaki. Unaenda hospitali, na sasa yangu zipo hospitali, wataalamu wa sajari wapo, unajitengeza unakuwa mfupi. Umepewa kipara, hutaki, unaotesha nywele. Hiyo ni wingi. Achilia mbali maumbile, basi tafika pahala kubadilisha hata ibada zetu zinabadilika sasa. Na tunawaona wote waliokwisha abudu huko nyuma hawakupatia. Sisi sasa ndio wakati wetu tunabadilisha. Swala zetu zimebadilika, saumu zetu zimebadilika, hija zetu zimebadilika, sadaka na zaka zetu zimebadilika, ndoa zimebadilika hivi sasa. Ndoa ni ibada kubwa, nayo tunaibadilisha. Sikwambie huko katika vyakula, artificial tupu. Huo mchele unaoliwa sasa ni mabadiliko. Kuku wanaoliwa sasa ni mabadiliko. Kuku anazaliwa leo leo, leo leo anataga, leo leo anatotoa, leo leo analiwa chips. Mabadiliko. Toka huko angalia malezi yetu tunavoleana na kuwalea watoto wetu, mabadiliko matupu. Sasa hivi mtoto ni zaidi ya baba yake kwa mipango na amri na maelekezo. Na serikali tulokuwa nazo zinatusaidia pia huko. Nimependa niguse tu jambo hilo, inshallah huko mbele mashehe watakuja kuweka wazi. Hawa waliamua kuchezea kalenda tu. Mwenyezi Mungu akamwambia mchezo wa kuchezea kalenda huo, innama nasiu ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru, wanapotezwa kwa hilo makafiri. Yuhillunahu aman, wanauhalalisha mwaka, wayuharimunahu aman, na wanauharamisha mwaka mwingine. Liyuwatau iddata ma harrama Allah, ili wapate kuyaingia yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayahillu ma harrama Allah, kwa sababu hiyo wakawa wanahalalisha vitu ambavyo Mungu amevifanya ni haramu tangu zamani. Zuyina lahum suu amalu, wamepambiwa na shetani ubaya wa matendo yao. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu aongozi watu makafiri. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Mpango wa kubadilisha badilisha, cha halali ukakisema haramu, cha haramu ukakisema halali. Ziyadatun fil kufr. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi Mazingatio tunayoyapata katika Qur'ani, namna gani nafsi inaenea na msemo, wala hatuangalii tena sababu. Sasa sababu ilikuwa ni kuchezea kalenda. Mungu akasema maneno makali hayo, basi na yoyote yanayopelekea na chochote kinachotupelekea katika kuhalalisha au kuharamisha kile ambacho Mwenyezi Mungu hakusema ni haramu, sisi tukasema halali, au kile Mungu akasema ni halali, sisi tukasema ni haramu. Ziada fil kufr, tutake tusitake. Mwenyezi Mungu atukinge na haramu. Tukirudi katika mada yetu, hayo tumeyajazia kwa sababu ndio wakati wetu huo. Hawa walikuwa wanauchezea mwaka, ikawa mwaka sasa haupo katika nyakati zake. Ile miezi 12 ikawa haipatikani tena. Ima mwaka unakuwa na miezi 15 au mwaka una miezi 6 tu, kwa sababu ya mipango. Ilivyoshuka aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika khutba ya Hajjatul Wadaa akasema maneno ameyapokea sahabiyu jalilu Abu Bakra Nufai, akasema inna zamana qad istadaraka, siku zimerudi kahaiatihi, katika mpango wake ule ule wa Mungu ule. Inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah. Mtume aliposhuka aya hii akasema inna zamana qad istadara kahaiatihi yauma khalaqa samawati wal ard. Asana 12 shahra minha arba'atun hurum, kwamba jamani, siku leo zimerudishwa katika mpango wake, katika kalenda yake. Inna zamana qad istadara kahaiatihi, tangu alivyoumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa watu walichezea chezea. Kwa aya hii leo mpango wa kalenda ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na miezi 12 umerudi pale pale. Akasema asana, mwaka 12 shahra, ni miezi 12 tu, hakuna mwezi wa 13 wala 14 na kuendelea, wala hakuna mwezi 10 na kurudi nyuma. Imeeleweka nadhani? Akasema mwaka ni miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Akataja akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu inafatana. Katika hiyo miezi 12 mitatu inafatana. Akaitaja Dhulqaada ambao sisi tunauita mfungo pili, sawa. Dhulhijja ambao sisi tunauita mfungo tatu, wa Muharram ambao sisi tunauita mfungo nne. Sasa hii miezi mitatu yote hii kuanzia Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, miezi mitatu hii imefatana, ni katika miezi mitukufu. Akasema wa Rajabu Mudhar, na Rajabu mwezi wa wale Mudhar. Mudhar ni kikabila kinachopatikana ndani ya kabila kubwa la Kikuraishi linaitwa Mudhar. Kabila hili liliushikilia sana mwezi wa Rajab, ilikuwa ndio mwezi wao sana, waliupigia debe sana, wakaushughulikia na kuutukuza sana, mpaka ukawa unajulikana kwa jina lao Rajabu Mudhar. Lakini wenyewe wanauita majina mengi, wanaita Rajabul Asam, Rajabul Asabu, na mengineyo mengineyo. Rajabu Mudhar kwa sababu inanasibishwa na wao. Rajabul Asabu au Rajabu yenye kumimina sana thawabu na mambo mazuri, au Rajabul Asamu, Rajabu isiyosikia kabisa mlio wa risasi wala panga wala kiwembe, yani Rajabu kiziwi isiyopata kusikia mlio wote wa mapigano. Na ndio mwezi huu tuliokuwa nao hivi sasa. Semeni alhamdulillah. Akasema Mtume swalla salam, wa Rajabu Mudhar, na Rajabu ya Mudhar baina Jumada wa Shaaban, iliyokuwa kati ya mfungo 9 na Shaaban. Wenyewe maanake ni mfungo 10. Rajabu ni mfungo 10. Wa Rajabu Mudhar baina Jumada wa Shaaban, iliyokuwa kati ya mfungo 9 na mwezi wa Shaaban. Hii ni historia fupi ambayo nimeona bora niitaje na itatusaidia katika maisha yetu huko tunapokwenda.
Lakini tulichotaka kukisema ni miezi minne mitukufu kwa utukufu wake. Mwaka una miezi 12, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne inaitwa ashhurul hurum. Ashhurul hurum, tusemeni wote ashhurul, miezi minne mitukufu. Kwa nini tunasema haya? Kwa nini jamani? Hapo kuweni serious kidogo katika kusikiliza, msiwaze waze vitu vingine. Kwa nini? Taban, kwa sababu mmoja katika wanachuoni anasema, ya ayuhal insanu, na hasanul Banna anasema ya ayuhal insanu innama anta ayyamun majmu'a fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Swali Mtume Muhammad anasema, ewe mwanadamu wewe uliokuwa hapa mbele unatusikiliza hivi sasa, innama anta ayyamun majmu'a, wewe ni masiku yaliyokusanyika pamoja ukawa wewe. Kwa maana gani? Naam, wewe ni siku nyingi sana unazofanya sisi tunakuona au mimi mnaniona. Kullama dhahaba yaumun, jua kwamba kila inapoondoka siku moja, dhahaba ba'duka, ndio baadhi yako imeondoka. Sisi kila mmoja ni masiku mengi yaliyokusanyika pamoja. Ubaya wa masiku haya hayastakiri, yanakwenda yakimeguka, yakiondoka. Tumetaja habari za miaka, mwaka ni miezi kumi na ngapi? 12. Ukipiga hesabu miezi 12 ni siku ngapi? 360. Kila ikiondoka siku moja katika hiyo miezi 12 ndio umeondoka wewe tu, sio imeondoka ile miezi. Miezi itabaki kuwepo, kama wanavyosema watu wa mpira, miezi hapa ipo. Haya, mwingine akasema hivi, yasurru almar'u ma dhahaba layali ala bidhihabihinna lahu dhihab. Mtu anafurahi sana kwa sababu ya mipango yake ya kibiashara au tunakuwa na mipango sisi, mipango inayopelekea tunapenda sana siku ziende haraka haraka. Labda mtu ukiwa unadaiwa tu ndio upendi siku ziende. Mmelala kidogo. Yaani ukiwa unadaiwa upendi siku ziende, kwa sababu unadaiwa. Au tizama ukilipa kodi nyumbani pale bwana, miezi 6, 600,000. Haya, sasa jinsi zinavyokwenda ile miezi 6, 600,000 yako inakwisha. Unalionaje ile jambo? Unatamani umtafute huyo mtu mwenye batani ya kuzisogeza siku, mwambie subiri kidogo, minya ili siku zisiende. Lakini kama unataka kuoa, unataka na utaambiwa utaoa mfungo 6, unataka siku zisiende? Unataka ziende haraka haraka ukale raha yako. Au unaambiwa sasa, kwa wale watu wanaopenda kusafiri, bwana, unahama Tanzania unakwenda Canada, na huko Canada kwenyewe hukujui, unasikia tu kuna Canada huko mambo hehe, unaonaje hilo jambo? Mbona siku hazendi? Au ukiwa jela, umepigwa jela miaka yako 6, Mungu atukinge na kufungwa jamani. Lakad khalaqakallahu hurran fala takun abdan li ghairi. Sasa wale watu walikuwa magerezani wanataka siku zisende, wale kila wakiamka wanajua tarehe, wale usifanye mchezo, wanajua tarehe kweli kweli, hapotezi hata siku moja tarehe yake, kwa sababu anataka fanya atokane na zile taabu za kule aje uraiani hapa. Sasa anasema yasurru almar'u ma dhahaba layali, binadamu anapenda sana mwendo wa masiku, anataka siku zende hivi. Ambala ala bidhihabihinna lahu dhihab, akaye akijua huyu Kadiri ndio siku zinavyokwenda na yeye ndo anaondoka hivyo. Sisi hapa ndio tunakwenda hivyo. Leo tumemaliza Jumapili tarehe ngapi leo? Hiyo hiyo tunajua, tuache hiyo ya Rajabu na nini, hatujui bwana, hatujui kabisa. Leo mwezi ngapi tunajua? Wote tutaangalia siku, tunangoja ile ya kugombania Ramadhani ile. Kila mmoja ile tarehe ile ya Ramadhani anaijua kwa sababu ya ugomvi. Lakini hii za Rajabu hii hamna hata mtu anajua leo mwezi ngapi. 10 na ngapi leo? 10 na ngapi? 16. Usiku wa 16 au wa 17. Huu usiku wa 17 tushauanza. Mswalie Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri? Tunatakiwa tujue. Tunatakiwa tujue. Umeelewa Sheikh Said? Umependeza. Tunatakiwa tujue. Yaani ujipigie hesabu sasa. Kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda na sisi tunaondoka. Hiki ndicho tulichotufanya tuzungumzie umuhimu wa miezi minne mitukufu. Ili uelewe vizuri, nikurudishe katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla sijakurudisha katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikwambie neno fupi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mun'im, ametuneemesha. Kila alichotupa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni neema. Kila alichotupa Mwenyezi Mungu ni thumma la tusalunna yawmaidhin, kisha Mungu atawauliza neema alizokupeni. Miongoni mwa neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ndio kubwa sana, ni sekunde ambazo zikiwa 60 tunapata dakika, ambazo nazo zikiwa 60 tunapata saa, ambazo nazo zikiwa 12, 24 tunapata siku, nazo zikiwa 7 tunapata wiki, nazo zikiwa 4 tunapata mwezi, nayo ikiwa 12 tunapata mwaka. Hii ni neema kubwa sana, lakini inaanzia katika sekunde. Tunaanzia kwenye sekunde huko chini kabisa. Ahmad Shauki aliwahi kumfanyia mirthati mmoja katika rafiki zake. Mirthati ni yale maneno mtu ambayo anayasema baada ya mwenziwe kufa kwa kumsikitikia. Alisema, dakatu qalbi almar'i qailatun laha innal hayata dakaiqun wa thawani. Umeelewa kwamba mapigo ya moyo ya mtu, ile tik tik tik, ile sauti inakupa ujumbe, inakwambia innal hayata daqaiqun wa thawani. Kaa ukijua Sharifu kwamba maisha ni dakika na sekunde, ndio maisha yako. Huwezi ukakaa mbali na sekunde, huwezi kukaa mbali na dakika, ndio maisha yako, kwa sababu yanayokwenda yakatengeneza masiku, masiku yakageuka miaka, miaka ikawa ndio uhai wako, uhai ukiisha ndio unakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizo ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tusalunna yawmaidhin, manake Mwenyezi Mungu aenda kuuliza sekunde baada ya sekunde, aachi hata moja hapo. Mchezo wa kukaa ukasema ni kwamba napoteza wakati ni hatari kubwa. Muislamu hatakiwi kupoteza, hakuna kupoteza wakati. Jaza nyakati zako kwa matendo mema, ili ukienda kuulizwa, ambia Mwenyezi Mungu, tazama hiyo sekunde nilivyoitumia hiyo pale, umeiona hiyo? Na ndio maana unaambiwa ukapata visuna kama hivi za kukaa msikitini. Hata hapa kuja msikitini huna haja mawaidha, wewe kaa tu hapo, sekunde zako zikimalizikia humu ndani, wakati umenuia nia ya itikafu, zote unalipwa. Kwenda darasani ukakaa pale, kila sekunde unafanyaje? Lakini hatari, sisi tunazipoteza sekunde zetu ovyo. Hivi ile AFCON imeisha? Inaendelea AFCON. Na tizama walivyoileta AFCON katika miezi gani? Mmoja katika miezi minne mitukufu, Rajab. Alafu unaunganishiwa game, unakaa kwenye TV, mechi ya kwanza dakika ngapi? 90. Mechi ya pili dakika ngapi? Mechi ya tatu dakika ngapi? Mbona mjui hesabu? Unganisha 90 mara tatu. Kesho tena, kesho tena, zimepotea zote zile, zimepotea zote, zote zimepotea.
Unaangalia mpira pale huku una tasbihi unasema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Labda kidogo kama una ujanja ujanja huo, au astaghfirullah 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 astaghfirullah. Muislamu anakuwa na ujanja ujanja huo, anasafiri atoka hapa mpaka Tanga, sio anakaa na mabasi yote sasa hivi yana TV, unawekewa TV kutoka hapa mpaka Tanga. Wewe mtu mzima unaangalia TV mzee, tena mzee wenyewe mtu anazuia ndege kwa mkono, na wewe hutaki kupanda basi lolote, lazima basi lenye TV ambayo Amitabh Bachchan anazuia ndege kwa kichwa. Wewe huna akili kweli? Hapa mpaka Tanga unaangalia, bwana stelingi huyu, unapoteza muda shekhe. Toka hapa mpaka Tanga na Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida. Unaingia kwenye shimo, liyundhira ba'san shadida, breki unakwenda, lakini unasoma Qur'ani mpaka unafika Tanga. Tizama umbali kutoka hapa mpaka Mwanza. Chukua tasbihi yako, soma Qur'ani, swalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete istighfari. Una matatizo mengi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu wako. Yote hayo tunafanyiwa, usipoteze dakika, kwa sababu thumma la tusaluna yaumaidhin anin naim. Mwenyezi Mungu akaileta sura sema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Unaona, wal asr, na hapa kwa dakika zenu, ndio maana yake. Wal asr, na hapa kwa sekunde zenu. Wal asr, na hapa kwa miaka yenu. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa. Umeona, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda mambo mema katika sekunde na dakika na masaa yao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ukichukua umuhimu wote huo na ukafahamu hayo, ndio tunakumbushwa miezi minne mitukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua wewe, ananijua mimi na anamjua mwenzetu aliyoko Buguruni saizi na Magomeni na Msasani na huko kwa Mparange, kwamba apiga ua wao atakaofanya miaka 60 nitakayowapa hawa haiwatoshi kibinadamu, haiwatoshi, lazima niwatafutie kitu kingine ijaze. Ndio zile zinaitwa nafahat, zinaitwa mfano ule wakati uliotaja baina al-maghribi wal isha ni nafha. Ukikaa hapa thawabu zake ni nyingi kuliko na wakati mwingine, sawa. Usiku wa manane thawabu zake ni nyingi kuliko wakati mwingine. Wakati wa alfajiri, inna qur'ana alfajiri kana mashhuda, wakati ule wa alfajiri thawabu zake ni nyingi. Ramadhani thawabu zake ni nyingi. Lailatul Qadri thawabu zake ni zote hizo Mtume anaziita nafahat. Ndio nakupeleka katika hadithi asema inna lirabbikum fi dahrikum la nafahat, Mwenyezi Mungu amekupeni katika ulimwengu wenu huu zawadi au bonus. Yani hizi siku hizi, kuna siku zingine Mwenyezi Mungu amezificha. Kama ushawahi kucheza game, kuna sehemu ukiklik unapata inaitwaje bonus, unapata thawabu zaidi. Basi na hizi siku hizi zinaitwa nafa. Miongoni mwa nafa au hizo bonus ni miezi minne mitukufu. Utukufu wake ukiamua kufanya matendo humo kisawasawa, thawabu zake ni nyingi zaidi kulinganisha na miezi mingine. Ndio maana yake. Ndio Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu humo kwa kupoteza muda wenu, mkaangalia mipira, mkatizama maboksa, mkatizama vitasa, mkatizama nini sijui Mona Lisa, inaitwaje ile Melissa. Nazungumza mambo kidogo kama nagusagusa biashara, lakini na mimi hii ndio biashara yangu haya, kwa sababu nataka kufanya kazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpango wa kupoteza poteza muda. Sasa hivi watu hawapigani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijipelekee katika kupigana tu. Watu wanapigana ukilala huko, lakini fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu kwa kutoitumia miezi hii kwa kuongeza hima zenu katika ibadat na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa mnafanya mambo mengine. Ndio umuhimu au utukufu wa miezi hii minne mitukufu. Swali sana, funga sana. Hivi tangu Rajabu imeanza, na alhamdulillah jana tumemaliza masiku yale meupe. Nani kafunga?
Jumatatu na Alhamisi funga. Na wewe tena hapo usingoje, wewe funga tu, vuruga vuruga. Yaani leo tumeingia katika Rajab, kuna watu wazee wetu zamani walikuwa naona ikiingia Rajabu aache hata siku moja, anao uwezo wa kufunga, ukatazwi, funga Rajabu yote. Na uzuri kile kitendo cha Baba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaweka ibada muayyana, maana watu kuna ugomvi hapo. Hajaweka ibada muayyana katika Rajabu. Usielewe vibaya, maana yake kakupa muda wewe unachoweza kufanya fanya, sio maadamu hakuweka ibada muayyana ndio usifanye chochote, utakuwa hujaelewa. Mashehe muambie watu, maana sasa hivi tunalo jambo hilo la kukatazana kufanya mambo ya kheri. Tunakatazana sana kwa kisingizio, hicho Mtume hakufanya. La, la, la. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marjiukum jami'an fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kila jambo la kheri lifanye, kila lilokatazwa. Uislamu ni vitu viwili, fanya na usifanye, sio yale maskut ambayo hayakuelezwa, yale wewe usiyaingilie. Usimkataze mtu ambacho kitu hakijakatazwa wala hakijaambiwa kifanyike. Mkataze kilichokatazwa. Wewe unafunga leo, Mtume amekataza, mfano kufunga kila Ijumaa, Mtume kakataza. Yaani unaweka uradi wako wewe kufunga kila, hiyo imekatazwa. Lakini mimi naweza sana sunna nifunge kila Ijumaa, kwamba mimi nafunga, hiyo imekatazwa. Mnaelewa vizuri? Lakini kama katika sunna zako mwenyewe kujitolea kwako inaangukia Ijumaa, hiyo haijakatazwa. Kwa hiyo miezi minne hii mitukufu ni miezi yetu Mwenyezi Mungu ametupa, nayo ni nini? Muharram, Dhulqaada ambayo tunaita mwezi gani huo? Fungo pili. Kisha Dhulhijja tunaita fungo ngapi? Na Muharram tunauita mfungo 4 ambao ndio mwezi wa kwanza huu kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria. Miezi minne hii tuonekane tunajibidiisha zaidi katika kupambana, sawa sawa, kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kheri zetu sisi. Tusome sana Qur'an. Hivi baada ya muhadhara huu, nachotarajia mimi leo ukirudi nyumbani usiku unaenda kupiga angalau juzu moja. Natarajia hivyo. Baada ya muhadhara huu, nachotarajia mimi leo ukirudi nyumbani unaenda kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muhadhara huu, nachotarajia mimi leo usiku hutolala. Utalala kidogo, utaamka, utaingia katika ile tatajafa junubuhum anil madaji. Leo utaswali angalau rakaa 8 usiku. Leo utamwambia Mwenyezi Mungu nimekosa, astaghfirullah. Lakini na hakika baada ya muhadhara huu, kesho wewe kama huna kazi utaamkia hospitali kwenda kuangalia wagonjwa. Nani kenda kumwangalia mgonjwa asiokuwa ndugu yake? Umeamua tu leo naenda hospitali kumwangalia mgonjwa ambaye sina damu naye. Nani kafanya hivyo? Nani kenda kuzika mtu ambaye kwamba si jirani yake, si rafiki yake, sio classmate wake, sio mjomba wake, sio chochote, wala aswali naye msikiti mmoja, lakini kaamua ngoja leo nitafute pahala pamefiwa nikazike. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja aliamka akauliza, nani katika nyinyi leo asbaha saiman, alioinuka amefunga? Watu wote walikuwa kimya, Saidina Abubakar akauliza, kwamba akasema ni mimi. Nani katika nyinyi leo amemtembelea mgonjwa? Watu wote wakakaa kimya, Abubakar akasema mimi. Nani katika nyinyi leo amemsaidia maskini? Wote wamekaa kimya, Abubakar. Nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Watu wote wamekaa kimya, kimya kimya. Mtume akasema majtamana hadhihi limri'in minna dakhala aljanna, mambo manne haya hayakusanyiki kwa mtu isipokuwa atakuwa ni katika watu wa peponi. Hakufanya yale Mtume swalla sallam hata siku moja. Ye kauliza tu, nani kazika leo? Nani kafunga leo? Nani katembelea yatima leo? Kamsaidia yatima leo? Nani katembelea mgonjwa leo? Umeona namna yake? Chukua hadithi ile itie huko katika Rajab. Wewe kila siku hakikisha unayatafuta manne hayo, kama uyawezi angalau moja uyafanye. Ndio fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, utakuwa umeelewa vizuri. Haya Mazoea tuliokuwa nayo kwamba hii miezi inapita hatufanyi chochote, tunaisubiri Ramadhani. Tunaisubiri hizi heka heka hizi zinazopatikana ndani ya Ramadhani, kumbe zinatakiwa pia katika miezi minne hii tuzione. Watu wanafunga sana, watu wanapeana sadaka sana, watu wanasameheana sana katika Muharram, katika Rajab kama hivi wakadhalika wakadhalika. Kama nilivyosema mwanzo, muhadhara maana yake unamaliza maneno somo lote mpaka mwisho, lakini sisi kwa sababu ya kuchunga wakati na vichwa vyenyewe vishakuwa vina mambo mengi, tuzungumze machache kama haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antal rahim. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika hili swala kwamba tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi haya, bi maana kwamba tufanye mambo ya khairati mengi kama vile kutembelea wagonjwa, kama kufunga kama ulivyosema, ama tusidhulumu nafsi zetu kwa kuacha kufanya maasi.
Naam.
Asante sana Shekhe kwa mawaidha mazuri. Swali langu ni kwamba tumejifunza katika maelezo uliyoyatoa kwamba kabla ya kuja Mtume Muhammad sasa Waarabu walikuwa wanajaribu kutukuza hii miezi mitukufu, yani walikuwa na utamaduni wa kutukuza mpaka wakafika kuahirisha baadhi ya mambo kuchelea kuyafanya kwenye miezi mitukufu. Sasa swali langu ni kwamba tumeona mwaka wa pili wa hijra baada ya Mtume Muhammad sallallahu kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ilikuwa ni mwezi 17 Ramadhani, ilipiganwa vita vya Badr ndani ya mwezi mtukufu ndani ya mwezi katika miezi mitukufu bila shaka. Sasa nataka kujua inakuwaje ikiwa tunaambiwa walikuwa wanaahirisha matendo kama haya kupigana kwenye miezi mitukufu, lakini vita ya Badr imepigana katika mwezi mtukufu.
Mimi nasikia watu wanasema hadithi inasema miezi mitukufu minne, mitatu inafuatana na mmoja uko mbali. Nasikia vile, nasikia kwa watu. Sasa labda kama kuna hadithi labda itasaidia hiyo miezi minne kaitaja kadhaa kadhaa kadhaa, hilo nilikuwa nauliza sababu.
Nauliza kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Huu mwezi nao unaingia katika fungu gani? Maanake kuna Lailatul Qadr na pia kuna kitabu cha Allah kilishuka katika huo mwezi pia.
Yani katika hii miezi Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, Ramadhani haimo. Vipi Ramadhani isiwemo na Ramadhani imeshushwa Lailatul Qadr, au sio? Imeshushwa Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Naam, swali zuri sana. Nani upande huu? Naam.
Asalamu alaykum. Swali langu ni kwamba hii miezi mitukufu ni maamuzi ya Allah kwamba hii ndio hiyo mitukufu, ama kuna matukio yaliyosababisha kuwa mitukufu?
Masha, swali zuri sana. Hii miezi mitukufu au mitakatifu ni maamuzi ya Allah au kuna tukio, kuna sababu hii miezi ikaitwa miezi mitukufu au miezi mitakatifu? Nadhani maswali yanatosha, Sheikh atajibu. Naam.
Swali la kwanza, tofauti ya mitukufu na mitakatifu. Hii ni misamiati tu. Mitukufu ndio mitakatifu, mitakatifu ndio mitukufu. Takatifu, tukufu. Uzuri wa hizo wanaita katika watu wa lugha wale, kuna maneno yanaitwa almutaradif.
Hapo hapo.
Kuna mutaradif na mutasharif au mutasharak. Mutaradif ni yale maneno mengi yenye maana moja, yanaitwa nini? Mutaradif. Pesa, hongo, mshahara, karo, kodi, sawa, sadaka, yote tunakusudia nini? Pesa kwa mfano. Hayo ndio maneno yanaitwa mutaradif. Ndio mitukufu, mitakatifu. Mimi bwana, mfano wangu kitu kama hiyo nikifika madrasa naambia haina haja kugombana. Utakuta watu wawili wanavutana, mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine anasema mchuzi amekunywa paka. Neno ndio hilo hilo, sipigani. Mutaradif. Alafu kuna maneno mutasharak au mwingine anaitwa mutasharif. Ni neno moja lenye maana nyingi. Neno Kata, kata, kata kamba, kata kona, kata kiuno, kata ya kuchotea maji, kata shauri, yuko kata eneo. Lakini neno kukataa, amekataa, kata, kata, neno hilo moja, lakini lina maana nyingi. Kata jicho, umenikata jicho. Kata simu, sawa. Neno hilo linaitwa mutashabih. Neno moja lina maana nyingi. Mutaradif ni yale maneno mengi, maana yake ni ile moja, kila ukizunguka unarudi katika maana ile. Ndiyo takatifu, tukufu. Tumemaliza hilo. Swali la pili, kama nakumbuka, umezungumzia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Maana ya kutozidhulumu nafsi ni kuacha maasi au kutofanya mema. Neno moja. Ama kuacha maasi tumekatazwa tangu zamani. Ikiwa tutarakiz na tutamaanisha kwamba msizidhulumu nafsi zenu, maana yake msifanye maasi, hii inamaanisha mantikian kwamba nje ya miezi minne fanya maasi. Nirudie hapo, msizidhulumu nafsi zenu, maana yake msifanye maasi katika miezi minne mitukufu. Maana yake nini? Ikiwa tunashika maana ya kutozidhulumu nafsi ni kutofanya maasi, inamaanisha nje ya miezi minne tunaruhusiwa kufanya maasi. Hii inakusanya yote. Msizidhulumu nafsi zenu kwa kutofanya maasi, na msizidhulumu nafsi zenu kwa kuacha kufanya mema. Manake endeleeni kuacha maasi katika miezi minne mitukufu, na hakikisheni mnajaza mambo mema zaidi, na hiyo mema iko pale zaidi. Imeeleweka? Swali la pili ambalo hili linaungana na lile na la huku, ukiyatizama kwa mimi, kwa sababu ni mwalimu, naweza kuna swali lilitoka hapa likatoka hapa likaangukia kule, lote limehusisha kitu kinaitwa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Mungu anaumba atakacho, anachokitaka yeye Mwenyezi Mungu anakiumba, lakini anachagua. Sawa? Hata katika binadamu sote sisi ni binadamu, lakini amechagua. Mimi nilokaa hapa leo ndo shehe wa mkoa. Uongo uongo? Ha? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shekhe hapa ndio mjumbe wa baraza la ulama mkoa, shekhe hapo imamu, lakini hivi humu ndani hamna askari eh? Hebu askari yupo, dereva. Basi Mwenyezi Mungu katika mambo mengi ameumba na anachagua, na wengine akawaainisha kabisa kibinadamu. Rudi pale, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah, ndio warafa'na ba'dahum fawqa ba'd liyattakhidhu ba'dahum sukhriya, kitu kama hicho. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba, lakini ametuweka kwa ikhtiyari yake, wewe huyu, wewe kule, wewe huyu, wewe hivi. Na siku hizi ndio hivyo hivyo. Mungu ameziumba zote na akachagua miezi minne mitukufu. Miezi minne mitakatifu. Maana nikisema mitukufu tu, mitakatifu itakuwa naitoa. Sawa sawa. Alichorakizi sana katika mambo haya kile kitendo cha watu kutopigana. Msipigane basi katika miezi minne mitu. Katazo hilo ambalo ndani ya Ramadhani halipo. Ndani ya Ramadhani anaamrisha sasa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Uislamu, piganeni. Ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu hajakataza watu fanye, na ingekuwa muda tunao ningekutajia maana yake nini. Katika Ramadhani vita vipo, lakini vya Waislamu kupigana na wasiokuwa Waislamu.
Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu ile la ilaha illa Allah iko juu. Lakini katika miezi minne mitukufu wekeni silaha zenu, muombeni zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumieni miradi kuwapiga vita watu. Sawa sawa. Shekhe huku ulisema vipi ile iwe miezi minne mitukufu, Ramadhani isiingie katika miezi minne mitukufu na ndani yake kuna Lailatul Qadr? Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Kuna mwezi ambao hujatajwa hapa katika miezi minne mitukufu, nao ni mwezi wa Shaabani, mwezi wa lakini ndani ya Shaabani kuna usiku mmoja unaitwa usiku gani? Unaitwaje? Nisfu Shaabani. Ule unaitwa yani ule usiku fiha yufraku kullu amrin hakim. Katika usiku ule Mwenyezi Mungu ndo anapanga mambo yake. Kaacha miezi minne mitukufu, kaacha Ramadhani, kaichagua Shaabani. Ule usiku wa kuamkia 16, 15, usiku wa 15 ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake. Haya, kamwambia nani? Warabuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mungu mwenyewe anaumba atakacho na anachagua, na Mungu haulizwi. Kwa nini asipange mipango yake katika Ramadhani? Kwa nini asipange mipango yake katika miezi minne mitukufu? Kwa nini asipange siku ya Ijumaa? Yeye anataka kuna usiku mmoja na utaka ndani ya Shaabani nipange mambo yangu, na ndio siku anachukua matendo yetu yote ya mwaka mzima, yanakusanywa yanakusanywa, usiku ule ndio afanyaje? Anayapandisha. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana akifunga. Vipi? Akasema yeye, kwa sababu siku hii Mwenyezi Mungu ndo anachukua matendo yetu yote. Mimi napenda achukue jambo langu hali ya kuwa nimefunga. Haimo katika Ramadhani, haimo katika miezi minne mitukufu. Mungu anaumba atakacho na anachagua. Nadhani kwa jawabu hili nimejibu pale na nimejibu. Allahu wa rasuluhu a'lam. Sheikh Abdullahi nashukuru alisema kwamba nimelala. Na anasema yeye anasikia watu tu. Anasikia watu. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hii miezi minne mitukufu au imetajwa na hadithi tulioitaja hapa alopokea ile sahabiyu jalilu Abu Bakra Nufai. Mtume anasema inna zamana qad istadara kahaiatihi yawma khalaqa samawati wal ard as-sanatu ithna ashara shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat. Akaitaja Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram wa Rajaban Mudhar baina Jumada wa Shaaban. Kwa hiyo Mtume ameitaja, kataja mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na huu mwezi tuliokuwa nao. Sio mipango ya watu, mipango ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi. Tena hadithi hii muttafaqun alayhi, haina mbambamba. Kuna hadithi zinakuwa na chenga chenga kidogo, tukizipata tena ndio mambo huvurugika, lakini uzuri wa hadithi hii, Mtume mwenyewe amesema miezi minne mitukufu ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10.